Kwa nafasi ni yako shekhe, naomba utupeleke.
أول ما نستفتح المقال بذكر الحمد ربنا تعالى، والحمد لله على ما أنعم، حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام محمد خاتم رسل ربه وآله وصحبه جميعا، أما بعد. إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, kina baba kadhalika kina mama, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad. Pia dua hii iwafikie ahali zake mtume pamoja na masahaba zake kwa ujumla. Kila mmoja iwafahamu ametoka nyumbani kwake, amekuja katika mawanja haya, lengo ni kwa ajili ya kutekeleza ibada kubwa, ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii si ndogo, kwa maelekezo yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nakutakeni muwe watulivu wakati tunakusudia kuingia ibada hii tukufu. Ndugu zangu, dua ndio silaha zetu. Ad-du'a silahul mu'min wa huwa silahun qawiyyun yusibu wala yukhti'u wala yukhayyib. Dua ndio silaha ya Muislamu. Silaha ya Muislamu si bunduki. Silaha ya Muislamu sio upanga. Silaha ya Muislamu sio kushika shoka, bali silaha ya Muislamu ni dua. Tena tunaambiwa wa huwa silahun qawiyun, dua ni silaha yenye nguvu. Yusibu wala yukhti'u, dua shabaha yake inalenga na wala haikosei, wala yukhayyib, na yeyote anayemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hawezi kwenda patupu, hawezi kupata hasara. Katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaonea huruma, Mwenyezi Mungu anamuonea huruma yule mja ambaye kanyanyua mikono akimuomba kisha airejeshe mikono ile pasina kumpa chochote. Allah anamuonea haya mja wa aina hiyo. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala, kwa huruma yake Allah Tabaraka wa Taala, na kwa huruma ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakaponyanyua mikono yetu tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hawezi kutupeleka patupu, wala haiwezekani tukarejesha mikono yetu pasina Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa chochote. Mwenye maradhi ataponywa maradhi yake, mwenye dhiki za maisha Allah atamfanyia wepesi katika shida zake, lakini wenye kuhitaji ndoa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia milango ya ndoa, wataolewa, na kama ni wanamume wataoa. Ndugu zangu, kupitia dua naja Allahu Nuha alayhi salam fa aghraqahu qaumahu bitufani. Kupitia dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa mtume wake Nabiyullah Nuhu alayhi salam Akamuokoa kutokana na gharqa ya tufani. Hakuna kilichomnusuru Nabiyullahi Nuhu alayhi salam isipokuwa ni dua. Na sisi tuna imani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua itakayosoma hapa atatunusuru kama alivyomnusuru Nabiyullahi Nuhu alayhi salam. Tusemeni amin. Kupitia dua Allah subhanahu wa ta'ala naja Musa alayhi salam min at-taghiyati Fir'aun. Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru Nabiyullahi Musa alayhi salam kutokana na ujeuri, kutokana na ufedhuli wa Firauni la'natullahi alayhi. Ni kisa maarufu kinafahamika. Firauni na jeshi lake walipokuwa wakimfukuza Nabiyullahi Musa alayhi salam kwa lengo la kuwakamata ili wapate kuwaua, Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha bahari ikamwangamiza Firauni pamoja na watu wake. Na mimi naamini kwa dua itakayosoma hapa Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuwateketeza mashaitani wote walioko katika miili yetu, lakini wale mashaitani wanaotusumbua katika biashara zetu na wale mashaitani ambao wanaleta tafriti katika majumba yetu, kwa sababu Allah anasema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Ikawa zamani binadamu wakijifundisha yale mambo ambayo inakuwa ni sababu ya kumtenganisha mtu na mkewe. Kwa hiyo wako mashaitani kazi yao ni kuleta farka katika majumba ya watu, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alimwangamiza Firauni, basi Allah tunaamini atakwenda kuangamiza mashaitani wote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuteketeza sihiri zote zilizoko katika miili yetu na hasadi pamoja na vijicho. Kupitia dua Allah subhanahu wa ta'ala a'azza rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallama fi mawatini kathira. Ndiyo ilikuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kumnusuru mtume wake Muhammad katika sehemu nyingi tu. Nyinyi wenyewe mnakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala alipompa amri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuhama Maka kwenda Madina pindi Makureishi walipokuwa wamekusudia kutaka kumuua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini kilichomnusurisha mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna kilichomsaidia isipokuwa ni dua. Na naamini na sisi leo Allah subhanahu wa ta'ala atashusha neema zake na nusura yake kwa dua tutakayoiomba hapa, tusemeni amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kupita mbele ya Makureishi akachana safu zao, lakini ni kwa sababu ya dua tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukio hili analizungumza katika surati Yasin, akasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Akawamwagia mchanga Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita, wao wamelala wakawa hawamuoni. Kilichomsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dua, na sisi tunataraji msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua. Lakini kupitia dua ndio ilikuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumponya Nabiyullah Ayuba alayhi salam. Tunaambiwa Nabiyullah Ayuba alayhi salam alijaribiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maradhi, akakaa takriban miaka 18. Nabiyullah Ayubu anaumwa. Ilifikia ngozi ya Nabiyullah Ayub ililika, kukabakia mifupa. Ili jua tunaloliona lilikuwa likipiga upande huu wa mbele, linatokea nyonzi yake inatokea upande wa nyuma. Nabiyullah Ayubu alifikia katika hali hiyo, lakini hakukata tamaa, kwa sababu anafahamu silaha kubwa ambayo inaweza ikamsaidia Muislamu ni dua. Na wewe nakwambia usikate tamaa. Hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Tunaambiwa tusikate tamaa kutokana na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Hadithul Qudsi anasema sabaqat rahmati ghadabi, huruma yangu mimi imezishinda hasira zangu. Inawezekana Uliwahi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kukujaribu kwa kukupa mitihani, basi jua kwamba huruma ya Mwenyezi Mungu imezishinda zile hasira. Kaa kwa unyenyekevu, kaa kwa khushui, nyanyua mikono yako, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuondoshea mtihani ulionao. Na hasa ukizingatia tuko katika kumi la mwanzo ambapo wanawazuoni wanatuambia ndio kumi la rehma. Hapa ulipo tafuta huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma ya kumi hili la mwanzo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondoshia maradhi hayo. Wewe ambaye unasumbuliwa na dhiki za maisha, unafanya biashara lakini kila unapofanya biashara, biashara haipigi hatua. Huu ndio wakati sasa wa kunyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa katika kumi hili la mwanzo ambalo ni kumi la huruma, Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika biashara yako. Lakini wewe ambaye uliolewa na mume wako, mara ya kwanza mapenzi yalikuweko, lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda mapenzi yalikuwa yakitoweka taratibu. Huu ndio wakati sasa wa kunyanyua mikono yako kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala aunganishe moyo wako na moyo wa mumeo. Lakini niseme tu kwamba kupitia dua Allah Subhanahu wa Ta'ala aliudhalilisha upepo kwa Nabii Suleimani alayhi salam, ikawa Suleimani ana uwezo wa kupaa angani. Yote hii ni kwa sababu ya dua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analizungumza hili ndani ya Qur'ani. Anasema Nabiullahi Suleimani alimuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema, Rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Akasema, Mola wangu nakuomba unipe ufalme ambao haitakikani kuupata yoyote baada yangu mimi, hakika wewe ni mpaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia upepo Nabiullahi Suleimani alayhi salam, ikawa ana uwezo wa kupaa angani. Lakini kilichopelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa ufalme huo ni kwa sababu ya dua aliyoomba. Kwa hiyo utaona mitume wengi wanapotaka mambo yao yawe huwa wanamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Kwa naamini kwa dua itakayosoma hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kujibu maombi yetu, tusemeni amin. Lakini niseme tu kwamba kuna nyakati ambazo Muislamu anatakiwa azifahamu pindi anapotaka kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninakutakeni muwe makini ili mzifahamu nyakati hizi. Kila mmoja nyumbani kwake anaweza akachagua katika huo.